Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, vile mnajua. Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Eh.
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Hello?
Leo Wakenya wamekasirika sana juu tumepoteza kijana wetu.
Eh, rada. Ukuje Ken, rada.
Tunaambia hiyo familia pole kwa kupoteza kijana. Hiyo kitu imefanyika ni kitu mbaya sana. Kitu ambayo imefanyika ni kitu mbaya sana. Na kwa hii dunia ninajua vizuri mtu mwenye anaweza ua mwenzake anaweza kuwa kwa serikali ama kwa opposition.
Ati unakuja?
Kwa hivyo hii kifo tusiwekee mtu mmoja. Kitu imefanyika yenyewe ni kitu mbaya.
Wewe si ukuje.
Na kwa wale watu wenye wanaua vijana hii Kenya, naomba serikali ya Kenya wafanye utafiti, wajue ni wakina nani.
Kwani sasa unasema hujakuja na niko na wewe? Si ukuje.
Kwa sababu sisi kama vijana hatutakuwa tunakufa tu hivi hivi, ati mtu akiongea kitu yenye haiwezi kufeva, ati huo mtu anauliwa. Sasa hizi vitu za ujinga zinaongea hapa hizi TikTok, unaniulia nini? Mimi naongea hii yangu, naenda kulala kwa single room yenye nalala mtungi ya gas kama mwenye kwa ICU. Alafu mwingine anakuja ananiabduct anaenda kuniua. Ati nilitusi mtu kwa bunge. My friend, sometimes unaweza tusi mtu hata kama kitu ya kukula hakuna. Stress nimefanya ukuzi tuchizene hapa. Sisi tukiwa na kazi hakuna mwenye unaweza pata hapa. Mimi ningekuwa na kazi ya kupata 10,000, ni nini nakuja kuongelesha microphone hapa? Kwani mimi ni wazimu? Mimi nataka kusema hivi. Kwa wale watu wenye wanafaa kufanyiwa kushikwa suspect ya kwanza kwa uuaji ya huyu kijana Rigathi Gachagua awekwe ndani. Huyo ndio suspect number 1. Huyo ndio suspect number 1. Kwa sababu huyo Rigathi Gachagua ndio kila siku anatukumbusha. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua kila siku ati Ruto anaua vijana, Ruto anaua vijana, na yeye akujangi Jacaranda, yeye anajuaje hao vijana wanauliwa? Rigathi Gachagua awekwe ndani. Huyo ndio suspect number 1. Suspect number 2, PK Salasya awekwe ndani. Mtu yeyote mwenye ameonekana juu ya gari akisema vijana wa Kenya wanauliwa awekwe ndani. Umejua kwa hii dunia hata opposition inaweza ua mtu ndio isemekane ni serikali. Hata Gachagua anaweza ua kijana ndio isemekane ni Ruto. Kwa hivyo msiwekelee kitu moja. Mimi nataka kujibu huyu mama, huyu Karen Nyamu mwenye anasema ati huyo Mjaluo alijiua. My friend, sisi Wajaluo kwa hii dunia mzima kuna mwenye anafanya kazi ngumu kama Jaluo. Wajaluo sisi tumezoea kazi ngumu. Wajaluo na Waluhya. Ukienda kwa Koroga, Wajaluo na Waluhya. Hatujoi jinyonga. Ukienda mpaka kwa lake kuvuruta tu ile net ya omena, mnafikiri hiyo kazi ni mchezo? Kazi ngumu sana. Na hatujawahi jinyonga. Sisi shida haiwezi fanya tujinyonge. Mwenye shida inafanya jinyonge ni Kikuyu. Kikuyu ndiye anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Mambo yakimwendea sege mnege, anakunywa hiyo sumu anakufa. Sisi hatuwezi jinyonga. Alafu huyo mama anasema ati huyo kijana amejiua. Karen Nyamu, kuwa na heshima kwa Wajaluo. Sisi Wajaluo kwanza hatukufangi. Sisi tuna rest in peace. Sisi hatukufi. Wenye wanaogopa shida hii dunia, wenye wanaogopa shida, wenye wanaweza jinyonga ni hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Kikuyu umejua ko ready na kifo. Yeye anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Akikosa hata unga, anakunywa dawa ya sumu ya panya ili akufe haraka. Kwa hivyo Karen Nyamu, sisi Wajaluo sisi hatujiui. Kama unataka mtu wa kujiua ni Kikuyu. Huyo kijana ameolewa, lakini hatujui ameuliwa na serikali, hatujui ameuliwa na opposition. Hiyo siwezi sema, kwa sababu hata Gachagua anaweza ua mtu. Gachagua kila siku anatuambia ati wewe William Ruto, wewe muuaji. Yeye anajuanga aje Ruto anaua mtu. Yeye anajuanga aje Ruto anaua mtu. Huyo Rigathi Gachagua kwanza wekwe kwa Probox. Aletwe awekwe hapa Jacaranda. Mimi nataka tu William Samoei Ruto, shika Rigathi Gachagua, kuja muachilie kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Mwambie tu wewe nimekuachilia free bond. Kwa sababu yeye ndiye anatukumbusha venye vijana wetu wanauliwa. Kwa hivyo hiyo ndio suspect ya kwanza wekwe ndani. Na asipelekwe jela ya mbali, apelekwe Inda.
Nikisikia tu Rigathi Gachagua amepelekwa Inda, hata mimi nitaenda tu hapo nitusi polisi, nishikwe niwekwe hapo, tupigane na Gachagua ngumi, kwa sababu huyo ndiye adui wa Kenya. Huyo kijana wetu sahii amekufa, tuko na uchungu. Rigathi Gachagua yeye asa ingia juu ya gari, ako Nairobi, anafikiri wa Nairobi wote ni Wakikuyu. Ati muriega muriega rege siyo mogoroki omogoroki ne mwega fio. Hiyo lugha ukitaka kuongea Githurai 45 kwenda nyuma. Nairobi siwahi kuingia na hiyo lugha yako. William Samoei Ruto hawezi uua mtu. William Samoei Ruto ni safi kama pamba. Sisi hapa Nairobi sasa tulikuwa na furaha sana tukiongoja Mbadi akienda kusoma budget. Alafu mjinga mwingine anaua kijana wetu. Saa hiyo kijana ameuliwa hata ijapostiwa kwa Citizen. Rigathi Gachagua ashajua kwa juu ya gari. Muriega rege, muriega, gaine mwega. Weka Rigathi Gachagua ndani. Mimi nataka kusema hivi, vijana wa Kenya tukuwe na heshima. Hao wenye wanasemanga Ruto must go. Kijana yoyote Kenya mwenye anasema Ruto must go, unasema Ruto must go aende wapi? Si anaenda Sugoi? Kwani sasa hiyo akiwa president arudiki kwao? Si huwa anarudi? Tukuwe na heshima. Mwenye anaweza fanya hizo vitu mbaya mbaya ni Rigathi Gachagua. Ndiye ashikwe mara ya kwanza. Ruto hawezi fanya kitu kama hiyo. Ruto ako busy kupeleka maendeleo Nyanza na Western. Sasa hawezi uwa mtu. Western na Nyanza. Kwa hivyo William Samoei Ruto sasa ni msafi kama pamba. Sisi kama Wajaluo, sisi tunasema Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Na hata kwa sahii umejua 10 bila break inamaanisha break imekatika. So gari iko kwa mteremuko. Na gari ikiwa kwa mteremuko na break imekatika, gari inafanya accident. Kwa hivyo sasa ni Ruto accident until 3024, 2024. Hiyo sitaki kujua. Mimi bora tu mtu mwenye anaitwa Ruto ni president. Sitaki kujua nani president. Bora tu nisikie Ruto. Na Ruto akichoka na president, awachie lane Ruto. Mi bora tu nisikie Ruto akuwa president. Sisi kama Wajaluo, mimi nimefurahi sana kwa sababu saa hii mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Hii ni kitu Mungu ndiye ameleta. Mimi nimepata president mwenye ashapigiwa kura ready na akakuwa kwa kiti. Kwa hivyo mimi kazi yangu saa hii ni kulinda tu Ruto. Kazi kidogo sana. Na 2027 kazi itakuwa rahisi kabisa. Kwa sababu 2027 umejua si kama Wajaluo na Waluhya tumekuwa tukienda maandamano kupigana na mapolisi. Raundi Ruto amenipea kazi rahisi. Raundi naenda maandamano kupiga mwenye anaenda maandamano. Kazi rahisi kabisa. Kwa hivyo raundi mimi naenda Tao, mimi kama business community naenda Tao kuzuia wenye wanaharibu biashara yangu. Raundi hata mimi pia niuze dawa ya mende, sumu ya panya.
Oda hapo nyuma, oda hapo nyuma.
Kwa hivyo raundi sitaki kuona mtu yeyote anaharibu biashara yetu.
Engineer.
Sisi kama business community tumesema Nairobi maandamano ifike Githurai 45 kurudi Kiambu, ingine irudi Murang'a. Kutokea Nairobi kukuja hivi, biashara yetu haitaki haribiwe. Sisi kama business community, Ruto ni msafi kama pamba na Ruto aendelee mpaka 2042. Asante.